Jambo la kwanza, leseni ziko nyingi, watu wanazo hawaziendelezi, na kwingine wengine wameshika maeneo makubwa, hakuna kazi wanayofanya. Ziko leseni 218 leseni zote, lakini katika leseni 218 leseni zinazofanya kazi ni 11 peke yake, na katika leseni 11 zinazofanya kazi, leseni zilizolipa mrabaha ni leseni tano peke yake. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeanza kuchukua hatua, tunafuta leseni ambazo zote zina makosa ili tuwapatie watu ambao wanaweza kufanya kazi. Na nitoe wito kwa watu wote tunaowapa leseni na wale wanaoomba leseni Wizara ya Madini kwamba uomba leseni ambayo utaifanyia kazi. Hakuna leseni ambayo utapewa ili uweze kukaa nayo nyumbani tu. Ni lazima ukipewa leseni uifanyie kazi na utoe taarifa kwenye ofisi ya madini kwa mujibu wa sheria. Kila kitu unachokifanya tujue, na sisi tutatuma timu kwa ajili ya kufuatilia hayo mambo. Kwa hiyo katika wilaya ya Gairo peke yake zaidi ya leseni 123 tayari tumeshazifuta na leseni 48 tumeziandikia hati za makosa, na zenyewe wasiporekebisha hayo makosa tutayafuta haraka, kwa sababu ni aibu sana una leseni 200, zaidi ya 230 lakini zinazofanya kazi 11, na hizo 11 tano tu ndo zinazolipa kodi. Haina maana yoyote. Kwa hiyo lazima tusimamiane vizuri.